Aljeishu fihi alqaqa la yuhzam. Aljeishu fihi alqaqa la yuhzam. Sayyidina Abubakar alimpeleka Qaqa, jamaa wataka reinforcement, watu waongezwe watu kwa sababu enda pambana na Mataliani Quds. Sayyidina Abubakar akampeleka Qaqa, akawaambia jeshi ambalo kuna Qaqa la yuhzam, halishindwi mtu mmoja. Alikuwa na nini Qaqa? Alikuwa na nini yule Qaqa? Alikuwa na mahaba ya Mtume. Mapenzi ya Mtume kwenye Qaqa ilikuwa kubwa sana. Kama sasa hivi walioko Gaza, ulimwengu mzima wawapiga wao, watu wastaajabu, hawa watoka wapi? Mara hushambuliwa tu wakawana hawajioni. Sura watu wanavouawa wao wanawaua. Nini? Ni mapenzi ya Mtume. Mapenzi ndio kitu kikubwa sana. Mtume safari moja alikuwa yuko msikitini aieleza kiyama, akieleza hali itakavyokuwa. Akaingia badui akamwambia, matasaa, lini hicho kiyama? Watu wote wakastaajabu. Mtume akisema kuwa hakuna mtu yoyote, ndege huja wakitua kwenye mabega ya wale masahaba, ile attention, akaja akavumbua fikra za watu, wakastuka watu. Mtume akamwambia, wama a'dadta laha, na wewe umejiandalia vipi kiyama? Akamwambia, mimi sikujiandalia kwa kuswali sana wala kufunga sana wala kufanya hija sana, lakini mimi nakupenda wewe na Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia, almar'u ma'a man ahabba. Anas bin Malik asema hakuna wakati tulikasirika kama yule kumkatiza maneno Mtume, na pale pale hakuna wakati ambao maswahaba wote walifurahi, kwa sababu sisi twajaribu kwa kila namna, twamwambia Mtume ibada gani tufanye, mambo gani tufanye itukurubishe na pepo. Kumbe shortcut iko. Shortcut Mtume asema almar'u ma'a man ahabba. Watu hawafanyi, watu hawapati pepo kwa sababu ya ibada. Hata Mwenyezi Mungu amewasifu nyumba ya Mtume si kwa sababu ati walifanya ibada sana, ni Mwenyezi Mungu amewatagua tu basi. Innama yuridu Allah, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathira. Wakizaliwa wako tayari, hawakufanya ibada yoyote. Ibada sio mazingatiwa, mazingatiwa ni mapenzi. Safari moja Mtume amekuja msikitini, kuna mtoto akimpenda sana Mtume, na Mtume alikimpenda.
Watu wakimaliza kuswali wakamwambia, ya Rasulullah, huyu kijana ni matata, huyu akishakutoka hapa enda kiiba. Mtume akawageukia akamwambia, huyu swala yake itamziwilia vitu vyote. Huyu una kitu wakara fi qalbi, nayo ni mahaba ya Mtume. Wa fi'lan ikawa hivyo. Kijana cha Kiansari, maansari wote kwa jumla wameambiwa, walladhina tabau dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haja. Mtume aliinua mikono akiwaambia, Allahumma irhamil ansar wa abna'ul ansar wa abna'u abna'ul ansar. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mahaba walokuwa nayo. Hakukupatikana watu katika tarikhi wakailiwa na wageni, wale wageni wakajiona ni wageni, wakafungiwa mahema, wakawa wako nje, lakini wale Ansari waliwapokea kwa mikono miwili, wakakaa nao nyumbani kwa sababu ya Mtume, mapenzi ya Mtume. Mtu akiwa na nyumba mbili, nyumba moja humpa mwenzake. Nini? Ni mapenzi aloyatia Mtume kwenye nyoyo zao. Mapenzi ndio kitu kikubwa. Kumpenda Mtume ni lazima. Hakuna kitu kwa kuwa si lazima, ni suna. Hakuna suna, huingii peponi. Qul in kana abaukum, ikiwa baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, wa amwalun iktaraftumuha, na mali ambayo kwamba mwayatuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara zenu ambazo mwaziogopea kufilisika, wa masakina tardhaunaha, na majumba yenu ambayo mwayapenda sana, ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi, ikiwa vitu hivyo mwavipenda kushinda Mungu na mtume wake, basi fatarabasu, ngojeni kikoto cha Mwenyezi Mungu. Hii aya yatuambia kwamba binadamu yoyote atapenda watoto wake, atapenda mkewe, atapenda baba yake, atapenda biashara zake, atapenda jamaa zake, atapenda nyumba yake. Hiyo ni kitu Mwenyezi Mungu amekitia, lakini isiwe mapenzi ya mtume yako ni secondary, yako chini, lazima yawe juu. Na kuonesha kwamba wampenda mtume ni kumsherehekea mtume. Mwenyezi Mungu ametuambia, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu wa ulaika humul muflihun. Falladhina amanu bihi, wale waliomwamini mtume, kisha wa'azzaruhu, wakamtangaza yeye. Mwenyezi Mungu amtangaza, warafa'na laka dhikrak. Ulimwengu mzima 24 hours atajwa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Tukiadhini isha hapa, kuna watu wengine waadhini isha magharibi, kuadhiniwa magharibi, wengine waadhiniwa alasiri, wengine kuadhiniwa dhuhuri, wengine kuadhiniwa alfajiri. Namna hii ulimwengu mzima ni ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kwa hivyo lazima mtume atangazwe.
Lazima asomwe, kisha wattabau nura. Hakuna kumfuata mtume bila ya kumpenda. Hakuna kumfuata mtume bila ya kumpenda. Na kudhihirisha mahaba ni kujaribu kutia kwenye nyoyo. Lazima tuwatukue watoto wetu, tuwatie nyoyo, tutie mapenzi ya mtume ndani ya nyoyo zao. Mmoja akiitwa Khuwaisir, huyu alikuwa na sijida zaidi ya pazima la hili, alikiswali masaa 24. Safari moja Saidina Ali, mtume akawa yeye yuatoa ghanima kuwagawanyia watu, akawagawanyia wale muallafatul qulub, akamwata yule, akainuka akamwambia, ya Muhammad i'dil, e Muhammad kuwa mwadilifu. Mtume akamwambia, wailak, unani wewe? Wasema nini wewe? In lam adil, ikiwa mimi sitokuwa mwadilifu, nani atakuwa mwadilifu? Pale pale Saidina Umar asema, muate ya Rasulullah, ni mkate kichwa chake, fa innahu qad nafaka. Mtume akamwambia, la, sitaki niambiwe kwamba mimi nimeua watu wangu, lakini huyu watu wake watasema, wataona kwamba swala yake haina maana, zaka yake haina maana, saumu yake haina maana. Akisoma Qur'an aipata mno Qur'ani, lakini haishuki hapa, haifiki popote Qur'ani yake. Sio mchezo yule, na kujifunga kwake na kusoma Qur'ani kwake, bap, ikawa itakwenda harijajo, kwa sababu hakuna mapenzi ya mtume. Mwisho akauawa na Saidina Ali katika makhawarij hawa. Kulikuwa hakuna mapenzi. Lazima mapenzi yawe mwanzo ya mtume kuliko kitu chochote. Na haya yamewekwa na wanazuoni kwa sababu ya kukuza mahaba ya mtume. Na kila mahali kukisomwa maulidi huwa kuna taalimu yafuata, ndiyo sera. Huwezi kumjua mtume mpaka umsome. Hao wote ni talabul ilm. Amejaa mtume kwenye vifua vao, na hawa ndio mtume awapendao. Maashara alhadhirin, lazima tuwafundishe watoto wetu mahabbata rasulillah wa mahabbatu ahlu baiti rasulillah. Hakuna kitu ambacho kwamba ni kitu kikubwa azizi kubwa zaidi ya mtume. Wateni porojo za kuambia watoto masahaba hawakusoma maulidi. Je, masahaba walifanya musabakatul Qur'ani? Masahaba walisoma tarawihi na khitma ya tarawih? Kitu uangalia, waf'alul khaira ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu waabudu rabbakum waf'alul khaira, fanyeni khairi. Kuna kitu gani ambacho kwamba si khairi kwenye maulidi? Tumemswalia mtume, tumesoma Qur'ani, kutatolewa karamu, watu watapambana. Hizi yote ni ibada, zote hizi ni ibada.
Na ndio muhimu, lau watu wakutana tu wasisemi jambo lolote, wakaja tu kukutana, hiyo ni ibada kubwa. Je, wakiwa watamsifu mtume wao, watamtaja Mwenyezi Mungu, watu watatoa karamu wale, hii itakuwa ni neema kubwa sana. Hakuna neema kama hii. Mwenyezi Mungu atawalipa walosimamia kitu kama hiki, watu ambao kwamba walioyasimamisha maulidi haya, na alhamdulillah yamekuwa makubwa sana, kwa sababu mwenye maulidi mwenyewe ni Habib Ali al-Habshi, mjukuu wake ndo alotoa ijaza hapa. Alitoa ijaza msikiti huu mwenyewe Habib Abdul Qadir Ali bin Abdul Qadir alitoa ijaza ya mwenye maulidi, mjukuu wake ndo alotoa ijaza hapa. Kwa hivyo kitu kimepata pia imepata kitiche. Alhamdulillah, kullu balagh ma tamanna, yote tumeyapata. Mwenyezi Mungu atengeneze nyoyo zetu. Sasa iliyobakia ni kusomwa dua. Wa dua mukhul ibada, ndio kiini cha ibada. Tumwambie Mwenyezi Mungu, wa dhununan jamilatan hiya wasilatuna, dhana yetu mzuri kwako wewe ya Rabbi ndio wasila wetu. Hatuna ndimi za kuombea, hatuna ndimi za kuombea. Sisi twaomba kwa ulimi wa mtume wako. Natawassalu ilaika bijahi nabiyika almustafa, kwa ulimi wa mtume wako. Na haja zetu ni nyingi. Umma wa Kiislamu wana mambo mengi, matatizo ni mengi, ndani ya majumba, ndani ya makazi, ndani ya maonevu, hali zilivyo Gaza kule, hali wewe waijua. Mwenyezi Mungu wapatilize akhdhu azizi muqtadir. Hakuna kitu kikubwa kama kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tutasema kama wale Waislamu walivyosema wakati wa Mtume. Mtume alikuwa ametoka yuenda kupambana na Makureshi na wale waja, akaja Nuaim bin Mas'ud al-Thaqafi akamwambia Muhammad, watu wamekuwa ni wengi, wenye silaha ni wengi, kwa hivyo nyinyi mtauana bure, ni heri ukarudi. Abu Sufyani alikuwa ashaona kwamba mambo ya mabaya. Alladhina qala lahumun nas, alladhina qala lahumun nas, yule aliyekuja kusema ni mmoja tu, si watu wengi, ni yeye Nuaim bin Mas'ud Thaqafi. Akamwambia inna nnasa kad jama'u lakum, watu wamejikusanya wengi, multinational forces zaja kukumaliza. Fakhshawhum fazadathum imana, wakazidi kuingiwa na imani, wakasema waqalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu atutosheleza. Na leo miezi mingapi sasa watu wamezingira Gaza, hakuna kiingiacho, watu walandaa, hakuna chakula, lakini ngumu waendelea nazo. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu watu kwa mapesa. Juzi inunuliwa portrait, picha ya Nabii Isa, portrait kubwa, na mfalume wa Saudia ameinunua kwa $400 billion. Watu wafanandaa Gaza. Mwenyezi Mungu wajua wewe, Mwenyezi Mungu wewe ndio utawatosheleza watu wa Gaza. Wa bihadha wasalamu alaikum, sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.